Mmekuwa mkiyafanya ni ya serikali. Kwa hiyo kwa heshima kabisa nitawaomba myapokee kwa moyo chanya, kwa sababu ni kwa njia ya ushirikiano sisi viongozi na tukashirikiana pia na watendaji. Hiyo ndiyo itakayotuwezesha kutimiza wajibu wetu mbele ya umma, kuchangia kuleta maendeleo kwenye maeneo yetu. Mimi ajenda yangu ni mkoa wa Mara, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini na ninyi ajenda yenu ni mkoa wa Mara, lakini mkipitia halmashauri ya wilaya ya Musoma. Na kwa sababu Mara ni sehemu ya Tanzania, ajenda yetu ni Tanzania. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kutuongoza ili tutimize wajibu wetu ipasavyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru kwa sababu na mimi ni mara ya, kama ulivyosema, ni mara ya kwanza, na kusema kweli ni mara ya kwanza na hudhuria kikao cha kawaida cha baraza la madiwani mkoa wa Mara. Kwa hiyo mnaweza mkaelewa pia furaha niliyo nayo ya kukaribishwa. Nimeona baada ya karibia mwaka mmoja hivi nikiwa mkuu wa mkoa wa Mara nianze utaratibu angalau kidogo kidogo wa kwenda kusalimia kwenye kikao hiki kizito kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa mimi nimefurahi sana. Bahati nzuri na safari yenyewe sio ndefu, unaona, ya kutoka ofisini kuja hapa. Labda baadaye inaweza ikawa ndefu kwa sababu ninyi ni wa Musoma vijijini, ni wa Musoma. Lakini kwa sababu ni Mara, hakuna shida. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme haya hapa ya serikali. Kwanza kupongeza wewe na waheshimiwa madiwani kwa kazi kubwa ya kujituma nzito muhimu sana ya kuongoza halmashauri yetu ya Musoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninyi ni bodi ya halmashauri na bodi inapelekewa masuala mazito ifanye maamuzi. Kazi hiyo mmekuwa mkifanya vizuri sana, nawapongeza sana. Kwa vyovyote vile, ili kazi yenu muifanye vizuri, msingi lazima uwe mzuri, na msingi huu ni watendaji. Maana ninyi mnaletewa ili mfanye maamuzi. Sasa anayeleta kama akileta kirojorojo hivi, inakuwa ngumu kufanya maamuzi. Kikao ambacho kingekuwa cha muda mfupi kinakuwa kirefu kwa sababu haieleweki hoja ni nini. Sasa mimi nafahamu watendaji wakiongozwa na mkurugenzi wamekuwa wakifanya kazi kubwa nzuri inayowawezesha ninyi kufanya maamuzi. Kwa hiyo na watendaji wakiongozwa na mkurugenzi nawapongeza sana.
Halmashauri hizi ni wakala wa maendeleo kwenye wilaya. Juu ya wilaya, kama mnavyofahamu, kuna mkuu wa wilaya. Yeye kazi zake anazifanya mara nyingi akishirikiana na kamati ya ulinzi na usalama. Mpongeze mkuu wa wilaya huyu na timu yake, kamati ya ulinzi na usalama, kwa kutoa uongozi stahili ili kuhakikisha kuwa halmashauri yetu hii iko vizuri. Sasa kwa sababu mimi nawaangalia wakuu wa wilaya wote, naelewa, kwa hiyo simpambi maalum kabisa, ili na ninyi msikie anafanya kazi kubwa. Na wamegea kadogo tu, amechukua hatua ambazo zimepelekea halmashauri ya Musoma kuongeza mapato yake. Ni mbunifu kweli kweli. Nimesema hili kwa sababu kama mtu ametoa mchango stahili, tumpe sifa. Lakini pia kuna mambo mengine nitayasema haya ambayo amekuwa akiyafanya. Kwa hiyo mkuu wa wilaya nakupongeza sana. Sasa ngoja niwaambie kitu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Pamoja na kuwa umepewa ilani, wewe serikali umepewa ilani ya kuitekeleza. Wakati wa utekelezaji unaweza ukajikuta unagusa maeneo ambayo unawaambia watu wasifanye hili. Watu hao wanaweza wakawemo hata viongozi wa hicho chama tawala. Kama kile chama hakiko vizuri, kinaweza kikageuka kikakwambia, mkuu wa wilaya unafanya nini hayo? Nitumie fursa hii kumpongeza sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya pamoja na katibu wake. Wamesimamia kuona hayo ambayo serikali inayatekeleza wanayaunga mkono na kuwapa moyo watendaji wa serikali. Kazi inabaki kwetu kujituma ili mwishoni tuseme tuliokuwa serikalini tulistahili kuwa serikalini kwa sababu tulisimamia mambo yaliyotakiwa kufanyika yakafanyika. Na ndio maana leo ajenda yangu kuu ni kujielekeza kwenye kutengeneza mazingira ya kutekeleza ipasavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sina ajenda nyingine. Kwa hiyo nikisema jambo, hata yale ambayo mtaniona naweza nisitabasamu, ni kwa sababu tunataka kusisitiza ili tuwe pamoja. Kuanzia wewe mwenyekiti, waheshimiwa madiwani, wa mkurugenzi, wakuu wa idara. Na tukitoka hapa, wale tunaowaongoza sisi wakuu wa idara, tukawafanye wawe kitu kimoja wanaowajibika ipasavyo, uzembe hakuna. Maana tukizembea, nani atakuja kuitengeneza Musoma, Mara, Tanzania? Hakuna, ni sisi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mwalimu kiasili ya kazi, lakini pia niliwahi kuwa mwanasiasa. Kwa hiyo nikijisahau naweza nikaongea tu mengi tu na watu hawatasinzia. Lakini nikajikuta nimekula muda wa kikao chako. Kwa hiyo naamua kwa sababu nalielewa hilo, ngoja nihame huko. Ilikuwa ni utangulizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niseme yafuatayo katika salamu za serikali. Cha kwanza, mapato ya ndani. Mapato ya ndani. Azima ya serikali ni kuona hizi halmashauri zinakuwa na uwezo wake zenyewe, lakini kipimo cha kwanza cha kuelekea kwenye safari hiyo ni makusanyo ya mapato ya ndani. Mnafahamu kwa nyakati fulani Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim alisema halmashauri ambayo haitafikisha 80% haina sababu ya kuongozwa na madiwani, itaongozwa kiserikali tu, yani kiutendaji hivi. Unaona. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze wewe, wapongeze waheshimiwa madiwani, watendaji, pongeze uongozi wa mkuu wa wilaya kwa halmashauri yako hadi kufikia tarehe 31 mwezi Machi, makusanyo ya kile kilichotarajiwa kukusanywa yalikuwa yamefikia 81%. Kwa hiyo mbele ya safari tunabakiwa na mwezi wa Aprili, Mei na Juni, miezi mitatu. Sina shaka kwamba utafikia 100%. Habari njema ni hivi, habari njema ni hivi. Jana napongeza sana wakuu wa wilaya ya Musoma na Butiama waliongoza hilo zoezi wakisaidiwa na wakurugenzi wao na maafisa wengine. Walikubaliana mapato kutoka mgodi wa kata wagawane 50% 50%. Hela hii na leo barua zitaenda huko kwenye mgodi ili kusudi waachie ile pesa. Nilikuwa na washangaa kweli, ninasema sasa kwa nini hamwezi mkakubaliana ili kusudi hela hii muipate? Kwa sababu kulikuwa na ajenda labda ya kusema nani anastahili zaidi kuliko mwingine. Mimi nikasema hiyo sio muhimu. Unaona, kokote zitakakoenda zinakwenda Mara. Msifikirie kimsoma Butiama hivi. Unaona? Hatimaye nikaeleweka. Na ndio maana jana wakakubaliana. Kwa hiyo wakati wote pesa kutoka mgao kutoka kata Mani itaingia. Ikiingia ukajumuisha na makusanyo ya miezi mitatu iliyobaki, miwili, unachukua Aprili, Mei na Juni, halmashauri ya Musoma itakuwa imevuka lengo, itakuwa na asilimia zaidi ya 100. Ushirikiano wenu ndio uliowezesha haya, na waomba muendelee kushirikiana ili kusudi tusirudi nyuma. Napongeza hatua wote waliohusika katika kuwezesha hali hiyo tukaifikia leo. Maana yake ni kwamba halmashauri ya Musoma itabaki kuwepo. Hongereni sana.
Mwafahamu yapo maeneo mengi tu ambayo tunaweza tukajiwekea lengo kubwa zaidi ya hilo ambalo tunalizungumza leo kwamba ifikapo mwishoni mwa Juni mwaka huu tutakuwa tumevuka 100%. Unaona, bado yapo, na nawaomba tushirikiane ili kusudi tuendelee kuyatambua hayo maeneo. Moja ya eneo ni sekta ya uvuvi. Hii sekta inatoka huko kwenye ziwa Victoria. Ziwa Victoria lile ni mgodi usioisha endapo